Tumeona kwenye makanisa pia kuna haja ya kwenda, na ndio maana mimi nikafika makanisani na nikafika kwenye kanisa hili la Mbeya Kati. Lengo kubwa ni kuwaomba nyinyi mtusaidie sasa pia katika kupitia swala la dini na uinjilishaji huu wa kuimba, muwafikie watu wengi zaidi. Wanaposikiliza nyimbo zenye maudhui kama haya ya kuhimiza amani. Sisi jeshi la polisi tunashukuru sana, kwa sababu kikubwa tunachohitaji katika jamii ni swala la amani na ulinzi uwe umeimarishwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnainjilisha, na lakini mkiwa mnalenga sana swala zima la amani na ulinzi kwa jamii yetu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni kinara kwa kuongoza kwenye swala zima la amani, na mmeona nchi yetu ilivyokuwa na amani na utulivu mkubwa mpaka mataifa mengine na viongozi wa mataifa mengine wanajifunza kutoka katika nchi ya Tanzania. Na ushuhuda maalumu ambao umeweza kuonekana hivi karibuni na mpaka hata leo ni vikao vya marais wa nchi mbalimbali ambao wamefanyia katika jiji la Dar es Salaam. Wameingia wakafanya mkutano wakatoka salama kabisa. Vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mmeona kabisa nchi imekuwa ni shwari, hakuna vurugu, mji umekuwa ni shwari na watu wameondoka kwenda kwenye makazi yao au kwenye nchi zao wakiwa salama. Kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa Rais, sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ameviwezesha sana vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa imara. Tunavyo vifaa vya kujilinda, vya kuwalinda wananchi na kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye atapenda kuchezea hii amani tulionayo, sisi jeshi la ulinzi, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutahakikisha huyo mtu tunapambana naye, kwa sababu atatuchafulia amani.
Mimi naitwa Peter Chacha, ni mwenyekiti wa kwaya hii na mshiriki na kiongozi wa kanisa la Wasabato la Mbeya Kati. Kubwa ambalo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa majirani ni kwamba tufikie mahala tuache kuchezea amani. Amani ni kitu kikubwa sana. Bila amani hamna maendeleo. Ni vizuri sana sisi Watanzania ambao tunaangalia haya yanayotokea katika nchi za majirani kujifunza. Mfahamu kabisa kwamba bila amani hamna kuabudu. Leo hivi ukiangalia nchi za majirani kuna tisha. Kuna tisha kwa sababu hata ile nafasi ya kuabudu haipo. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana kwanza kanisa letu kwamba tunaabudu, lakini la pili tunampongeza rais wa nchi ambaye ni Mama Samia kwa kuweka vyombo hivi ambavyo ni vya usalama na ulinzi kuhakikisha kwamba amani inakuwepo na sisi tutaendelea kuabudu kulingana na ibada na taratibu zetu.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Anthony Harold Mkwawa. Mimi ni polisi jamii mkoa wa Mbeya. Pia sisi jeshi la polisi tunatumia nguvu kidogo, lakini tukitumia makanisa na misikiti, wanapotoa maneno ya Mungu, ile wanasema hofu ya Mungu, wanasema usiibe, usibake. Kwa hiyo maana unakuta mtu ile hofu ya Mungu anaambiwa na askofu, anaambiwa na shehe, kwa kweli akiambia asibake, asiibe, ile hofu ya Mungu asema nikifanya mzali katengwa na kanisa. Kwa hiyo hiyo inasaidia kupunguza matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika nini? Katika jamii zetu.
Ninaitwa Mchungaji Christopher Mkama, ni mchungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato la Mbeya Kati hapa jijini Mbeya. Wimbo huu ambao umeimbwa na kwaya hii ya Mbeya Kati unazungumzia amani katika bara letu la Afrika, lakini na katika nchi yetu ya Tanzania. Wimbo huu ukiutafakari vizuri sana utakuwa umekuja wakati mwafaka, kipindi ambacho wenzetu kule Kongo wanapitia mazingira magumu sana ya uvunjifu wa amani, vita ambayo inaua maelfu. Lakini kuna Waadventista wa Sabato wenzetu wako kule, waumini wa madhehebu mbalimbali wako kule, dini mbalimbali wako kule, uhuru wao wa kuabudu unaharibiwa kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo ninaomba kupitia wimbo huu Mungu akaguse mioyo ya hao wote ambao wanasababisha vita kule Kongo, vita katika nchi nyingine za bara la Afrika, wote wafikirie upya na hofu ya Mungu ikawaingie pindi wanaposikia nyimbo kama hizi na maneno yaliyosemwa humo, yakabadilishe mitazamo na nia yao. Tamaa mbaya ambazo zinawaongoza kufanya vita M23 wale na wenyewe wakaguswe na wimbo huu, wafikirie upya, waweke silaha chini, wampokee Mungu wa mbinguni. Amani ikatawale Kongo, amani ikatawale Afrika, amani itawale Tanzania, amani itawale mkoa wetu wa Mbeya.